Betty, we are with you in Machakos. Hakuna shida na hakuna matata Machakos.
Asante sana Senator Kavindu kwa rafiki yangu mam Mheshimiwa Betty Montet, Your Excellency the Prime Minister. My name is Edwin Sifuna. I'm the Senator of Nairobi, your neighbors here. Na pia mimi ni katibu mkuu wa chama cha ODM, chama ambacho kilimteua Senator Montet, na naibu wa kiranja wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Nasimama hapa kwa niaba ya walio wachache wote. On Tuesday, Your Excellency, we went to condole with our sister at her house in Nyari. And those who were present then know that I had excused myself. Nilikuwa nimewaambia kuwa sitakuwa katika hii hafla. Nilikuwa nimeitwa pamoja na viongozi wengine wa vyama tofauti tofauti katika bara letu la Afrika na kiongozi wa chama cha UNITA ambacho ndio chama kikuu cha upinzani kule Angola kwa ajili ya mkutano kule Luanda. Lakini Your Excellency, tulipofika pale kwenye airport, sisi sote, wakiwemo marafiki zetu wa Tanzania, Uganda, viongozi mbalimbali, tulifurushwa kutoka mji wa Luanda. Na ndio maana niko hapa Mheshimiwa Montet. Kuna wengine walikuwa wananikejeli wanasema nilikuwa nimesema naenda Luanda, kumbe ni hii ya Vihiga ya kina Osotsi. So ya Mungu ni mengi, imenipelekea kwamba niweze kujumuika na nyinyi hapa. Mimi nimemjua Senator Betty Montet, mumesikia hadithi ambayo imeelezwa hapa na Chairman SK Macharia. Tumekutana wakati mimi ni katibu mkuu wa chama na yeye ako katika timu ya kampeni ya Mheshimiwa SK. Tumefanya mambo mengi pamoja. Na kutokea wakati huo Senator Montet yeye huniita my son na mimi namuita mom. Na wakati ule alikuwa pale na SK karibu. Kuna wakati ambapo shirika la Citizen wakati wa kampeni ya 2022 walianzisha hizi advertisement za politicians kwa Citizen. Na ndio ujue urafiki ni muhimu. Mimi naweza pewa kitu bure yenye wewe utauziwa. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza pamoja na Mheshimiwa Passaris, tukafanya hiyo matangazo na hatukulipa hata shilingi moja, tulifanya sare. Na ndio kwa maana ukaona kampeni yangu ya 2022 ikakuwa rahisi kushinda pale nyuma. Labda ningekujua 2017 ningekuwa nafanya my second term pale Senate. Nataka niseme asante sana for your support, asante sana for your friendship on behalf of the entire ODM party, our national secretariat and my bosses here. We want to say pole sana for the loss of Mzee, and you know you had opened your doors for us here. Tulikuja tukapiga sherehe wakati Wangechi, ilikuwa ni? Ilikuwa junior. Wakati alikuwa anapata mke. Na hiyo sherehe ya mess tuliona, hata sisi tunajikazanga tunafika 6 kama hao marafiki zako ambao wamekuja hapa. So mimi nataka niseme tu pole na nikuhakikishie kwamba tutasimama na wewe pamoja na chama kizima cha ODM. Kuna chairman wa clan yenu hapa ambaye ameni challenge hapo kama SG wa ODM. Mimi unajua juzi tukifanya hiyo shughuli ya kusign documents pale, nilikuwa najua tukitoka pale kuna watu wataenda kusema kitu ambayo haiko ndani ya hiyo mkataba. Wataenda kusema ni hii na sio hiyo. Wengine ni hawa marafiki zetu waandishi wa habari. Mimi naamka siku moja naona headline hapo ati Sifuna ametoroka rais kwa mikutano yake ya Nairobi. Hakuna mahali kwa huyo mkataba inasema katibu mkuu wa chama cha ODM atakuwa anaenda mikutano na rais. Hakuna mahali inasema huyu senator ambaye amechaguliwa na UDA ati baba akiwa na mikutano yake hapa ati lazima akuwe hapo. Niliona Mheshimiwa Raila ulikuwa Kiambu kwa mazishi ya Waiyaki. Sikuona SG wa UDA hapo, kwa sababu huo mkataba hauzungumzii hayo maneno, na rais mwenyewe anajua. Nilisikia akiambia watu wa Nairobi kila mtu afanye kazi yake. Mimi sitapitishwa kura kwa sababu ya mikutano ngapi nilihudhuria tukiwa na rais. Kazi yangu ni pale Senate nitafanya, yeye afanye yake. 2027 wananchi wafanye nini? Waamue. Na baba, mimi baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Nakaa na marking scheme. Si kuna agenda 10 pale. Iwapo Mkenya mwingine yoyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Iwapo polisi wa Kenya hawatawajibika Watoe fidia kwa familia za watu ambao walipoteza maisha yao kulingana na jinsi ambavyo huo mkataba unasema. Mheshimiwa William Ruto na chama chake cha UDA watakuwa wamekiuka mkataba wetu. Iwapo kufikia mwaka huu wa fedha kaunti zetu hazitapokea bilioni 450 kulingana na vile tumesikizana, UDA na party leader wao watakuwa wamekiuka mkataba na chama cha ODM. Hiyo ndo kazi yangu tu, hakuna kazi ingine. Tunataka wafuate vile tumesikizana. Kwa hayo mengi, nataka nichukue fursa hii nimkaribishe kiongozi wa walio wengi ndani ya bunge la Senate ambaye pia ni seneta wa Kericho, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, naye atoe rambirambi zake kisha amkaribishe spika. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante, asante, Senator Sifuna. To our dear mom, Betty, together with your family, Prime Minister Raila Odinga, all the friends and family that have joined this very solemn occasion today, I beg to greet you all. Good afternoon. Good afternoon once again. Well, on behalf of my colleague senators, many of whom have sent me with their condolences to you, our dear mother, Betty, I want to take this occasion to pass a very strong word of pole to you, your children, and your extended family on the passing on of the patriarch of your family. I want to say, Betty, we stand with you during this extremely difficult time. It's been a great honor serving with you at the Senate. We've known you for the last 2.5 years now. And I want to say that in a house that is full of politicians of all shades and color, you are a stabilizing factor, and we celebrate you for that. We appreciate the wisdom of your nomination, because during the extremely difficult times sometimes that we face as a political class, your voice always stands out as a voice of reason. And that's why we say today, come whatever may, we have to come and stand with you and your family. We want to say, may the Almighty God grant you comfort together with your kids and speak to you in times of difficulty, uplift you until we see you back again on your feet to continue on the good work that you have been doing alongside us in the Senate. I want to appreciate that this is an extremely solemn occasion, and I'm seated next to your brother-in-law, Arthur, and when we were speaking, he had mentioned quite a few things. And one of the things he's pointed out to me is that according to him, the way he knew Gitahi is that he was extremely disciplined and frowned many of times actually at politics. He remained a soldier to the end. And he said if he was to arise and find those of us that are of this shade here saying some of the things that we are saying, he would be besmirched actually and wonder what is happening here. But because of you, we have an entry into this space of politics, but we will keep it decent. I want to appreciate, finally, Prime Minister, thanks to your wisdom that you consulted with the people who have always stood with you, and you made certain decisions that you have placed this country on a particular path. Many may not agree with you. There are some that agree with you, but I believe, like SK has told us, at the age of 80 plus, you get the license to make certain decisions which young men like us cannot make. So we stand in accordance to the wisdom that you have taken.